A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, leo tukiwa katika sehemu ya 22. Leo bimashiatillahi subhana, baada ya kuwa tumeangalia yau yenye kuwa na sakna iliyotanguliwa na herufi yenye kuwa na fatha, basi leo tutaangalia tena yau ikiwa na sakna, lakini mara hii ikiwa imetanguliwa na herufi yenye kuwa na kasra. Yani imeanza mwanzo herufi yenye kuwa na kasra, kisha baada ya hapo ikaja yau yenye kuwa na sakna kama unavyoona katika hiyo mifano yetu hapo. Sasa yau inapokuwa na sakna ikatanguliwa na herufi yenye kuwa na kasra, yani ikianza herufi yenye kuwa na kasra kisha ikaja yau yenye kuwa na sakna, basi ile ya yenye kuwa na sakna inahesabika kwamba ni madda, utatakiwa uvute. Ukiangalia mfano wetu wa mwanzo hapo kuna alifu yenye kuwa na kasra kisha imekuja na ya yenye kuwa na sakna. Ikiwa alif peke yake unasoma i i, ama ikisha kuongezeka na ya yenye kuwa na sakna unasoma i, unavuta namna hiyo i, b, t, c, G, H, Khi, D, Z, R, Z, C, Sh, S, D, T, V, I, Ghi, Fi, Qi, Ki, Li, Mi, Ni, Wi, Hi, I, Yi. Namna hiyo ndivyo inavyosomwa ya yenye kuwa na sakna inapokuwa imetanguliwa na herufi yenye kuwa na kasra. Ya inakuwa ni sehemu ya kuvutwa, basi utasoma kwa kuivuta, utasoma kwa kuivuta kama nilivyotoa mifano, kama nilivyosoma mimi katika hiyo mifano. Kwa hiyo baada ya hapa kazi yako ni kusoma haya maneno, hizo herufi mwanzo kama nilivyosoma ulifanya mazoezi, kisha baada ya hapo utasoma haya maneno yanayofuatia hapa mbele ambayo ndani yake yanakusanya mada zetu zote tulizosoma. Tunaona kuna ya yenye kuwa na sakna, tunaona kuna wau yenye kuwa na sakna, na vile vile tunaona ndani yake kuna alif. Kwa utasoma sehemu inatakiwa kuvuta utavuta, na sehemu isiyovutwa usivute. Hii ni kuonesha kwamba je, umeshaweza kuifahamu somo kama ilivyofundishwa. Kwa hiyo kazi yako ndio hiyo, utasoma kama kawaida, utarejea mara nyingi, ukishaona unaweza kusoma vizuri, utarekodi voice yako kisha utaituma katika group lako ili uweze kusahihishwa na mwalimu wako. Ama kwa wale ambao hawapo katika magrupu, watatuma katika namba yangu ya simu ambayo inapita hapo ya WhatsApp ili waweze kusahihishwa. Ama kwa wale ambao ndio mara ya mwanzo darasa imewafikia, basi ili kupata darasa zingine watakiwa kurejea katika channel yangu ya YouTube ambayo ni Suudi Luheta. Utazipata darasa zote kuanzia tulipoanzia mpaka tulipoishia. Mpaka hapa ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.